Mpendwa mtazamaji, mahali popote unapotufata, hii ni kipindi kinaitwa Rudi Magotini. Rudi Magotini inaturudisha jinsi gani wana wa Mungu ni lazima turudi magotini. Kurudi magotini ni ishara ya maombi ya kumtafuta Mungu, Mungu kuendelea kuonekana. Asante mahali popote unapotufata, uko Afrika, uko Ulaya, uko mahali popote ulipo unapotufata kwa muda huu, ungana nasi. Wewe uko shambani, wewe uko dukani, wewe uko ofisini, uko kwenye gari lako, barabarani unapotembea, ungana nasi katika kipindi hiki, kitakupa baraka na neema kubwa sana. Kwa majina naitwa Apostle Paul Fota, ambaye tunaendelea tena kutengeneza kipindi kama hiki. Na kwenye studio siko peke yangu, tuna mtumishi wa Bwana baba yetu Bishop, anaweza kujitambulisha. Karibu sana.
Asante sana mtumishi wa Mungu Apostle Paul. Ninabarikiwa siku hii ya leo kukutana tena na mpendwa mtazamaji anayesikiliza, anayetutazama kwa wakati kama huu. Nikujulishe tu ya kwamba ni furaha kwangu ya kuwa nimekutana na wewe tena siku ya leo katika kipindi hiki ambao ni kipindi maalum sana kwa ajili ya watoto wa Mungu. Kipindi kinachomaanisha, kinachosema Rudi Magotini. Rudi Magotini ni kipindi kinachowakumbusha tena wana wa Mungu kurudi kwenye misingi yao. Na misingi, moja ya misingi ya maisha ya Ukristo ni maombi. Kwa sababu tunasema maombi ni silaha, na maombi ni kitu chenye kuwa na nguvu sana katika maisha ya Ukristo. Rudi Magotini ni kipindi kinachowakumbusha wana wa Mungu kwa wakati kama na huu, wakati ambao ni siku za hatari, siku mbaya, siku tunaoelekea, siku ya vilio. Kwa hiyo wana wa Mungu inatupasa turudi magotini. Kwa hiyo nishukuru tu kupata fursa hii ya kukutana na wewe tena mwana wa Mungu unayeniangalia, unayenitazama, ili tukumbushane ya kwamba ni muhimu kwetu kurudi magotini. Mungu akubariki kwa kupata nafasi ya kutusikiliza au kutufuatilia mahali popote unapokuwa. Mungu akubariki.
Asante sana baba kwa utambulisho mzuri. Na pia kwenye studio hii tuna mtumishi wa Bwana Pastor Kelvin. Karibu sana, unaweza kujitambulisha. Karibu sana.
Asante sana baba, ninashukuru sana kwa nafasi hii. Ninamshukuru pia Mungu kwa kuwa sehemu ya kipindi hiki cha Kurudi Magotini au katika ibada hii. Ninaamini kwamba kupitia ibada hii kuna mambo mengi Bwana atakwenda kufanya katika maisha yetu. Mimi ninashukuru tu kwa mtumishi wa Mungu babangu Apostle Paul kwa kunipa pia nafasi ya kuwa sehemu ya kipindi hiki. Bwana akubariki sana, naamini leo utakwenda kubarikiwa. Amen.
Jambo la kwanza tunataka tumwabudu Mungu wetu kwa sababu Mungu wetu anastahili kuabudiwa. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu anatulinda, Mungu wetu anatupigania, Mungu wetu anatutetea katika viwango tofauti tofauti. Ungana nasi katika kumwabudu Mungu wetu. Yeye anastahili sifa na maabudu tena kwa muda kama huu. Oh, umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. My God. Umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Mwambie umefanya mengi Yesu, umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Mwambie Umefanya mengi, umefanya mengi Bwana. Haleluya. Moyo wangu wako. Oh my God. Sema kwa yale umefanya, moyo wangu, moyo wangu wakusifu, kwa yale umetenda, kwa yale umetenda, moyo wangu, moyo wangu wakusifu, umefanya mengi, umefanya mengi Bwana, moyo wangu, moyo wangu, haleluya, mwambie tena, umefanya mengi Yesu, umefanya mengi Bwana, moyo wangu, moyo wangu wakusifu. Mwambie tena, umefanya mengi, umefanya mengi Bwana, moyo wangu, moyo wangu wakusifu. Haleluya. Mwambie tena, kwa yale, kwa yale umefanya, moyo wangu, moyo wangu wakusifu, kwa yale umetenda, kwa yale umetenda, moyo wangu, moyo wangu wakusifu, umefanya mengi, umefanya mengi Bwana, moyo wangu, moyo wangu wakusifu, umefanya mengi Yesu, umefanya mengi Bwana, moyo wangu, moyo wangu wako. Kwa kweli amefanya mengi katika maisha yetu. Asubuhi ya leo ni jambo njema tena kuendelea kumshukuru Mungu, kumwambia Bwana Yesu asante kwa sababu umefanya mengi.
Hallelujah.
Yale ambayo Bwana ameyafanya hatuwezi kuyahesabu. Yale ambayo Bwana ameyatenda juu yako ni mengi sana, mpendwa mtazamaji. Yale ambayo Mungu amekutetea, yale ambayo Mungu amekupigania, yale ambayo Mungu ameendelea kuyatenda juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya afya yako ni mengi sana, ni mengi sana, ni mengi sana. Hebu ungana nasi kwa muda kama huu kuendelea kumshukuru Mungu. Baba, tunalinua jina lako tena kwa muda kama huu. Baba, tunasema asante Jehova. Baba, tunasema asante mzee wa siku. Baba, tunasema asante kimbilio letu. Baba, tunasema asante kwa yote ambayo unayatenda juu ya maisha yetu, kwa yote ambayo umeyatenda juu ya uzima wetu. Umemlinda mama huyu, umemlinda baba huyu, umemlinda kijana huyu, umemlinda mtoto huyu.
Unatosha Bwana.
Baba, asante kwa ishara na maajabu ambayo Bwana unaendelea kuyafanya juu yetu.
Unatosha Elohim. Amen.
Usiku na mchana unatuma jeshi lako la mbingu, usiku na mchana unatuma malaika wako Bwana kuendelea kutulinda, kuendelea kutupigania, kuendelea kututetea, kuendelea kusambaratisha vikao vyote vya maadui.
Hallelujah. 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 Kwa jina la Yesu.
Asante Bwana kwa ishara na miujiza ambayo unaenda kuyatenda na unaendelea kuyatenda juu ya maisha yetu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunalinua jina lako, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru. Hebu sema amen.
Amen.
Basi mpendwa mtazamaji, tunaenda moja kwa moja katika somo fupi ambayo inatakiwa tuwepo kwa muda kama huu na kwa saa kama hii. Tunaenda kusoma kitabu cha Yakobo sura yake ya 5 na mstari wake wa 16 hadi 17. Karibu sana.
Tunasoma kitabu cha Yakobo sura yake ya 5 na mstari wake wa 16 hadi 17. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Neno la Mungu linasema, ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa.
Mm. Mm. Mm.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Mm. Mm. Mm.
Mstari wa 17 unasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Amen.
Amen. Nataka nisimame hapo kwenye mstari unasema ya kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana. Maombi ya mwenye haki yafaa sana. Ukichukua huyo mstari, imeongea mambo mengi sana kuhusu matokeo ya maombi. So, Biblia inasema ya kwamba maombi ya mwenye haki yafaa. Mungu mwenyewe anajua kwamba maombi ya mwenye haki yanafaa, yanahitajika. Manake wanahitaji waombaji ambao wanaweza kuleta matokeo makubwa katika maisha yao, katika familia, katika kazi, katika huduma, katika nchi na katika dunia nzima. So Mungu anahitaji watu ambao wenye haki watakaoleta mabadiliko, watakaoleta mambo makubwa, watakaoleta ishara na maajabu. Anasema maombi ya mwenye haki yafaa sana. Oh my God. Kisha anaendelea anasema ya kwamba katika mstari wake 17 anasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliingia kwenye maombi miaka 3 na miezi 6.
Ndiyo. Hallelujah.
Maombi yake ya Eliya mwenye haki yalileta mabadiliko katika ulimwengu, yalileta mabadiliko hadi leo tunakuwa naongea kuhusu Eliya, kwa sababu kuna mtu mmoja mwenye haki alijua umuhimu wa maombi.
Amen. Hallelujah. Amen.
Mungu anasisitiza ya kwamba maombi ya mwenye haki ni ya muhimu.
Amen.
So tunahitaji watu ambao watakaoleta mabadiliko. Nataka niongee kwa muda mchache sana ya kwamba Mungu anahitaji watu ambao watakaopeleka mapenzi yake.
Hallelujah.
Mapenzi ya Mungu ni kuona yale ambayo Mungu anayefikiria kuyatenda katika dunia hii yafanike.
Hallelujah.
Sasa yatafanikaje? Mungu anahitaji mtu ambaye atakayeleta mabadiliko. Mnamna nyingine, Mungu anahitaji chombo ambacho atakacho kukitumia ili kipate kuleta mabadiliko katika dunia, kipate kuleta mabadiliko ndani ya familia, kipate kuleta mabadiliko kwenye kazi, kipate kuleta mabadiliko katika kila eneo yoyote.
Hallelujah. Yeah.
Mpendwa mtazamaji, nataka nikwambia kwamba Mungu anahitaji watu ambao watakaosimama, watu ambao watakaotumikishwa kama jinsi Mungu atumikishe wale watu ili walete majibu kwenye dunia hii.
Amen. Hallelujah.
Ndio kwa maana maombi ama kurudi magotini ni kitu cha muhimu sana ndani ya maisha ya Wakristo, ndani ya maisha ya mtu wa Mungu, ndani ya maisha ya kila yoyote, kila muamini aliyemwamini Yesu Kristo. Mungu anahitaji wenye haki. Bishop, Mungu anahitaji wenye haki ambao watakaosimama na kubadilisha hali ya maisha ya watu.
Hallelujah.
Barikiwe sana.
Nikwambie mwana wa Mungu unayenifuata kipindi hiki kwa muda kama huu, sijue ni muda gani ambao unanifuata, sijue uko wapi, uko kazini, lakini nikwambia kwamba neno la Mungu linasema wazi ya kwamba Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha. Eliya hakuwa na tabia ya tofauti kama sisi. Eliya, neno la Mungu linasema ya kwamba alikuwa mwanadamu kama sisi, alisikia njaa kama sisi, alisikia kiu kama sisi, Alikuwa na mahitaji kama sisi. Nikuambie mwana wa Mungu unayenitazama kwa muda kama huu, matatizo unayopitia, haijalishi unapitia matatizo gani, haijalishi unapitia nini, haijalishi uko katika kipindi gani, lakini nikwambie ya kwamba wewe na wewe pia ni mwanadamu kama Eliya.
Oh my God. Yes.
Nikwambie ya kwamba wewe na wewe ni mtu kama Eliya. Tofauti ambayo iko katikati ya wewe na Eliya, Eliya alijua kuishi, alijua kuogopa dhambi. Eliya alikimbia dhambi, na hiyo dhambi ndiyo kitu kinachotutenganisha na uso wa Mungu. Neno la Mungu linasema maombi ya mwenye dhambi ni chukizo. Kwa hiyo ukitaka kusikilizwa na Mungu, achana kwanza na dhambi. Watu wengi wanasema nimejaribu sana lakini nimeshindwa. Ni kweli umejaribu na umeshindwa, lakini nikuambia kwamba ondoa vitu unavyoona ya kwamba vinakutenga na uso wa Mungu.
Oh my God.
Ukiondokana na vile vitu, utakuwa na muda wa kukaa kwenye magoti, kwa sababu hakuna kitu kitakachokuinua isipokuwa magoti yako.
Oh.
Ni kweli, yeyote anayetusikiliza kipindi hiki, anayefuatilia kipindi hiki, kuna nguvu inayofuatana na neno hili linalotoka muda huu, ya kwamba ukiamini, ukiachana na dhambi, ukiomba, ndugu yangu, narudia tena, ukiomba, haijalishi tatizo lako likoje, haijalishi umeshindwa mara ngapi, jaribu muda huu, jaribu siku hizi, sikiliza neno hili linalokuambia kwa wakati kama na huu, ya kwamba ukirudi kwenye maombi, naamini ya kwamba tatizo lako ni ndogo, kwa sababu hakuna tatizo linalompita Mungu.
Oh. Yes.
Hakuna tatizo linalompita Mungu wetu. Na ndio kwa maana nakuambia ndugu yangu, nakuja kurudisha ufahamu wako, nakuja kurudisha akili yako. Achana na vitu unavyofanya, rudi kwenye maombi, rudi kwenye maombi. Ukirudi kwenye magoti yako, najua ya kwamba chochote ambacho hakiwezekani kwa Mungu kinawezekana.
Hallelujah.
Ndiyo mtu wa Mungu nitaka kuongea hapo.
Ndiyo mpendwa mtazamaji unaotufuata kwa muda kama huu tena. Unajua maombi ni kitu ambacho kinaleta connection, kinaleta mabadiliko. Nataka nikwambia kwamba maombi inatufanya ya kwamba sisi tufanye mapenzi ya Mungu, kama vile nilikwambia awali ya kwamba maombi yanatufanya sisi tufanye mapenzi ya Mungu. Namna nyingine, maombi ni mapenzi ya Mungu. Maombi kama ni mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu inatupeleka sisi kuleta mambo makubwa katika maisha yetu. Nitakushangaa sana wewe unaolalamika, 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 unaohangaika huku na huku. Sikiliza, jambo kubwa ni wewe kutafuta uso wa Mungu. Biblia inasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini alifika kwenye viwango vya kusimamisha mvua miaka 3.
Hallelujah. Yeah. Yeah.
Eliya alizaliwa kama gisi ulivyozaliwa.
Yeah.
Eliya alikuwa mwanadamu kama gisi wao ulivyo mwanadamu, lakini alielewa siri ya kushuka magotini.
Hallelujah. Yeah.
Kama vile wanatoka kutuambia kwamba kitu cha kwanza ni kuwa mwenye haki mbele za Mungu.
Yeah.
Ukiwa mwenye haki mbele za Mungu, na kuambia ukweli, yale ulioanza kukata tamaa ya kwamba haiwezekane, kwa Mungu inawezekana. Mungu hajawahi kubadilika kamwe, ni yule yule jana, leo na hata milele.
Hallelujah. Hata milele.
Mpendwa, unaponifuata kwa muda kama huu, shuka magotini, tafuta Mungu, tafuta Mungu aonekane kwenye maisha yako.
Yeah.
Watu wengi, kama vile nilisema awali ya kwamba watu wengi wanakuwa wavivu kumtafuta Mungu.
Yeah.
Wamekuwa wavivu kwa maombi, wamekuwa wavivu kuomba, wamekuwa wavivu kufunga maombi, wamekuwa wavivu kuingia kwenye maombi. Sikiliza mpendwa katika Bwana, maombi yanafaa. Maombi yanayeyusha milima, maombi yanayeyusha magonjwa, maombi yanayeyusha umaskini, maombi yanayeyusha kila mlima wote wachawi walioweka ndani ya maisha yako.
Hallelujah. Yeah. Yeah.
Bishop. Oh my God.
Mtu wa Mungu, nataka nirudie kitu fulani ambao unatoka kuongea.
Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu.
Amen.
Haijalishi wewe una kansa, haijalishi wewe huna kazi, haijalishi wewe una miaka 40 hujapata ndoa. Sikiliza nikwambie, haijalishi wewe una miaka 60 au miaka ngapi, sina sababu ya kutaja miaka, wewe hujapata mtoto. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Siku hizi watu wa Mungu wanaingia katika distraction nyingi sana. Watu wengi wanakuwa na muda mkubwa sana kwenye simu zao, kwenye kompyuta yao, hawana muda na Mungu.
Oh. Yes.
Nisikilize nikwambie, tofauti ambao Eliya na sisi leo ipo ni iwe kuwa na muda. Watu wakiwa na muda na Mungu, watu wataona mabadiliko katika maisha yao, kwa sababu neno la Mungu linasema wazi katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura 4, sura 10 mstari wake wa 4 na wa 5.
Yeah.
Nasoma mtu wa Mungu, Biblia inasema hivi: maana silaha za vita vyetu si mwili, silaha za vita vyetu si za kimwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Amen. Kuangusha. Kuangusha.
Kuangusha ngome.
Yes.
Mstari ule wa 5 unasema tukiangusha mawazo na akili, kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikara ipate kumtii Kristo. Nirudie mstari huu: maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Neno hili ngome ndiyo neno ambalo nilikuwa nalitafuta. Ngome ni fasi ambao kuna majeshi na majeshi. Yaani ngome inafananisha kuwa makao makuu ya majeshi, na sio majeshi ya kawaida. Vita tunavyopigana sio vita vya kimwili, ni vita vya kiroho. Lakini wana wa Mungu hawana muda wa kuwa kiroho, lakini wako katika matatizo, wako katika kuangalia dunia, wako kuangalia nini, siasa inasemaje, biashara inasemaje, sijue ndoa inasemaje. Watu wanaacha muda wa kukaa mbele ya Mungu, wanaangalia matatizo ya mwili. Nisikilize nikwambie ndugu yangu, vitu vya kiroho vinahitaji watu wa kiroho, na vitu vya kiroho vinahitaji wewe ukae kiroho, kwa sababu kila unachokiona katika ulimwengu kinaanzia kwanza kiroho, kinaanzia kiroho, baadaye kinavaa mwili.
Amen. Amen. Amen.
Ndio kwa maana nikuambie ndugu yangu, lazima wewe ukae kiroho, lazima ujitahidi kumtafuta Mungu katika hali ya kiroho.
Oh, sakata.
Rudi kwenye maombi, rudi kwenye mafungo, kataa chakula, kataa simu.
Yes. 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 Yes.
Kuna wakati wengine unakataa simu uko kutafuta uso wa Mungu.
Oh.
Ndio kwa maana nakwambia kila ng'ombe inayosimama, ng'ombe yoyote, sitaki kukuambia ya kwamba kile ambacho ulishindwa jana hata leo unaweza ukishindwa, lakini ubadilishe mtazamo, umwamini Mungu na muangalie yeye katika hali ya kurudi kwenye maombi. Naamini hakika ngome yako itavunjika kwa jina la Yesu.
Oh. Yes. Silaha tunazo ni silaha za kiroho, sio silaha za kimwili.
Haleluya. Yeah.
Biblia inasema kwamba ina uwezo, hizo silaha tulizonazo zina uwezo ya kubomoa ngome, kubomoa kila ngome, kuyeyusha kila ngome ambazo zilizowekwa na wachawi na waganga na washirikina kwenye maisha yako.
Yeah. Kubomoa. Yeah. Haleluya. Yeah.
Jambo kubwa ni wewe kujua umuhimu wa maombi.
Yeah.
Ukijua ya kwamba una silaha ambazo sio za kawaida, hata kama mlima wa matatizo uinuke namna gani, lazima utayeyuka mbele yako.
Hallelujah.
Mpendwa, maombi ama maisha tunayoishi, tunaishi kimwili, lakini tunapambana kiroho, kwa sababu vita ya kiroho matokeo yake yanatokea kwenye mwili.
Yeah. Hallelujah.
Tunataka turudishe watumishi wa Mungu, turudi magotini. Tunaporudi magotini, hata yale ambayo tunayoyapitia hayatakuwa na uwezo juu yetu.
yatakuwa chini ya miguu yetu.
Hallelujah.
Matatizo unayoyapitia hayatakuweza kwa sababu yatakuwa chini ya miguu yako.
Yeah.
Kwa sababu wewe kwenye maombi kuna nguvu isiyokuwa kawaida.
Hallelujah.
Kuna nguvu ambayo inayobadilisha maisha ya watu. Kuna nguvu inayobadilisha situation ya watu.
Hallelujah.
Kuna nguvu inayobadilisha hali ya maisha ya watu. Sikiliza nikwambie, una silaha isiyokuwa kawaida. Biblia inasema silaha tulizonazo zina uwezo ya kubomoa ngome zote.
Hallelujah. Zina uwezo.
Ngome zote, ngome zote zina uwezo.
Haijalishi. Haijalishi. Yeah.
Haijalishi matatizo unayoyapitia, lakini yatakuwa chini ya miguu yako. Oh my God.
Hallelujah. Niongee na mtu anayetazama muda huu ya kwamba tatizo unalopitia si kubwa kama Mungu wetu.
Yes. Yeah.
Mungu wetu ni mkubwa kuliko tatizo lako. Haijalishi una ugonjwa gani, sijue mafafa imeharibika, sijue una kansa kwenye maziwa, sijue una kansa wapi, sijue una saratani, magonjwa yoyote ile. Yaani neno ninakwambia hapa lina uwezo wa kubadilisha, lina uwezo wa kuharibu, lina uwezo wa kubomoa.
Oh. Yes. Yes.
Wewe unayenisikiliza hapa, na kutangazia uponyaji. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inuka tena, wewe uliyekata tamaa, wewe uliyerudi nyuma. Ndugu yangu mtumishi unayonisikiliza, usikate tamaa, usirudi nyuma, rudi kwenye maombi.
Yes. Yeah.
Najua tatizo ulionalo lina uwezo, lakini halina nguvu kumpita Mungu.
Yeah.
Linaweza mwili wako, lakini halimwezi Mungu. Ndio kwa maana wewe peke yako utaweza. Rudi kwenye magoti yako. Naamini ya kwamba neno unalolisikiliza hapa, neno unalolifuata leo lina uwezo wa kubadilisha hali yako. Amini tu na utaona muujiza unatokea katika maisha yako. Wewe unayenisikiliza, amini tu, una uwezo, kuna uwezo unaotembea katika neno hili la kwenda kubadilisha situation yako.
Yeah.
Ninakutangazia saa hii unayonisikiliza, maisha yako ende kapokea uzima.
Yes.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Yes.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Yes.
Pokea watoto kwa jina la Yesu.
Yes.
Pokea kazi kwa jina la Yesu.
Yes.
Situation yako iende kabadilike kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Asante
Pendwa, nataka nikwambie katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya 5 mstari wake wa 14 hadi 15.
Sura 5
Ya Yohana wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 14 na hadi 15. Wanaweza kutusomea?
14. Tunasoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 14 hadi 15. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia.
Ha, my God. Amen.
Narudia, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Mstari wa 15 unasema, na kama tukijua kwamba atusikia, tuombacho chochote.
Ah, my God.
Narudia, tuombacho chochote twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba.
Ah. Oh my God. Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema kwamba huo ndio ujasiri tulionao ndani ya Mungu.
Huo ndio ujasiri Hallelujah. Yes.
Kitu kinachotufanya kwamba leo tulalamike mpaka mtu ulikuwa umeokoka ukaanza kwenda kwa waganga kwa sababu hauna na ujasiri ndani ya Mungu.
Ndio. Hallelujah.
Kwa sababu hauna na ujasiri katika safari ya imani.
Yeah.
Mtu umeokoka vizuri tu ukarudi tena nyuma kwa waganga na kushangaa.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ambao uliookoka unaanza kufikiria kurudi kwa waganga, unaanza kufikiria kurudi kwenye bar, unaanza kufikiria kurudi kutenda mambo mabaya, unaanza kufikiria kutamania watu wa dunia. Nitakushangaa. Paulo anasema katika kitabu kinasema kwamba huu ndio ujasiri tulio nao ndani ya Kristo, ya kwamba tukiomba kitu chochote Mungu atatupa.
Hallelujah. Hallelujah. Chochote.
Uwe na ujasiri huu ya kwamba chochote utakachokiomba Baba yetu wa mbinguni atakileta.
Hallelujah.
Acha uvivu wa maombi.
Kweli karibu
Uwe na ujasiri kwenye maombi. Simama kwenye maombi. Tafuta Mungu kwenye maombi, na utafanya kwamba majibu yaje kwako kwa haraka sana.
karibu karibu zaidi.
Yes.
Poteza ujasiri katika maisha ya imani ni kitu hatari sana.
Yes.
Kupoteza ujasiri. Nisikilize nikuambie, ujasiri ndiyo chanzo chenyewe cha imani.
Yes.
Kwa sababu kuwa jasiri ni kwenda kuanza kwanza.
Sana
Unajua, usitamani kupata kitu na kama hujajaribu kwanza. Hatua 10 inaanza na hatua moja.
weza
Iweni jasiri ndugu yangu unayenisikiliza.
Mm.
Iweni jasiri mtumishi wa Mungu unayenifuata muda huu.
Yes.
Iweni jasiri hata kama uko katika kitanda cha hospitali, umebanwa na ugonjwa. Iweni jasiri, umwamini Bwana ya kwamba ana uwezo wa kukutoa katika kile kitanda ulipo muda huu, na kuambia ya kwamba uwe na ujasiri wa kukiri ya kwamba
Hallelujah. Oh. Oh.
unahisi,
hii inawezekana. Hata kama uko katika kitanda, rudi kwenye maombi, anza kumwomba Bwana, umwambie ya kwamba hii inawezekana.
unahisi Bwana kweli, mkono
Nenda ukafungue maisha yangu, nenda ukabadilishe maisha yangu, nenda ukabadilishe hali yangu.
wako Bwana
Ndugu yangu unayenisikiliza, hata kama huduma ilikuwa imeshuka, hata kama watu
Oh.
e Bwana
walikukatisha tamaa na kuambia ya kwamba tuna ujasiri, lazima uwe jasiri katika kuanza kufanya jambo.
wako
Rudi katika maombi na utapata ujasiri mpya.
ni mkuu sana, ni mkuu sana Bwana, hakuna jambo usiloliweza Yesu.
Na ukiwa na huo ujasiri, Mungu atasimama na ataenda kukuwezesha. Mungu ataenda kukuinua tena. Mungu ataenda kukuponya. Mungu ataenda kukuvusha katika jambo lile ambao liliwezekana utavuka.
Unahisi Bwana, mkono wako ni mkuu sana Yesu.
Kwa hiyo ndugu yangu, iweni jasiri katika kutenda, iweni jasiri katika utendaji.
E Baba,
Oh.
Mungu ataenda kufanya jambo katika maisha yako.
Oh, yes.
kweli unahisi
Oh.
Haleluya.
Bwana, unahisi.
Unaweza kufanya,
Haleluya.
unaweza kutenda
Yeah.
Haleluya Bwana Yesu, haleluya.
mambo makuu, unaweza Yesu. Oh. Unaweza kufanya,
Bwana unaweza,
unaweza kutenda
haleluya.
mambo makuu, unaweza Yesu, unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makuu,
Haleluya.
Bwana Yesu, hakuna ngumu kwako Bwana.
unaweza Yesu. Oh, unaweza, unaweza kufanya. Haleluya. Unaweza kutenda mambo rema makuu, unaweza Yesu.
Bwana Yesu, Bwana,
Mwambie unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makuu, unaweza Yesu.
yaliyoshindikana kwetu Bwana, haleluya Bwana Yesu, unaweza Bwana Yesu, Baba,
Imba, unaweza, unaweza kufanya,
Bwana Yesu, Baba unaweza
unaweza kutenda mambo
mambo makuu Bwana Yesu.
makuu, unaweza Yesu.
Nisikilize mpendwa, wewe unayenifuatilia muda kama huu.
Oh my God. Yes.
Nilitaka nisome andiko hili la mwisho kwa siku ya leo.
Katika barua ya Mtume Paulo kwa Wafilipi sura yake ya 4 na mstari wake wa 6 na wa 7.
Oh.
Neno la Mungu linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
My God. Hallelujah.
Pamoja na kushukuru. Neno la Mungu linaendelea kusema, haja zenu na zijulikane
Haja zenu na zijulikane Hallelujah.
na Mungu. Mstari wa 7 anaendelea kusema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Ha. Yes. Mpendwa, kwa kumalizia, Biblia inasema tusijisumbue na kitu chochote.
Hallelujah.
Wewe kazi yako sio kulalamika.
Hallelujah.
Acha kulalamika. Kazi yako wewe ni kumwendea yeye.
Hallelujah.
Kuacha tatizo lako kwa Mungu. Wewe mwenyewe hauwezi kupata majibu. Ufahamu wako, ujuzi wako hauwezi kukupa majibu. Majibu ya kweli ni wakati utamwendea yeye.
Hallelujah.
Yeye mwenyewe anasema kwamba msijisumbue kwa kila chochote. Kisha anaongeza anasema kwamba haja zenu na zijulikane.
Hallelujah.
Maana akisema haja zenu na zijulikane, maana uende kwa Mungu umwambie haja zako.
Hallelujah.
Uende kwa Mungu umwambie matatizo yako.
Yeah.
Uende kwa Mungu umwambie mambo yako unayotafuta.
Hallelujah.
Uende kwa Mungu umwambie chochote ambacho unachokihitaji.
Yeah.
Ukimwomba Mungu, yeye atatatua tatizo lako.
Hallelujah.
Ukimwomba Mungu, yeye atafungua mlango.
Hallelujah.
Mlango utakuwa wazi.
Yeah.
Yesu akamwambia Petro, narudi tena, juu yako Petro nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu haitakushinda.
Hallelujah. Haitanishinda.
Sikiliza, huu ni muda wa kumwendea Mungu na kumwambia haja zako wewe.
Yeah. Hallelujah.
Na ukimwambia Mungu mahitaji yako wewe, maana yake malango ya kuzimu haiwezi kukushinda wewe. Mpendwa, ni muda mzuri yawe kupiga magotini, ni muda mzuri yawe kumkimbilia Bwana, ni muda mzuri ya wewe kuweka kwenye magoti. Tumia muda mwingi magotini. Usitumie muda mwingi kulalamika. Usitumie muda mwingi kuangalia watu.
Yeah.
Usitumie muda mwingi kujilaumu. Usitumie muda mwingi ya wewe kuongea na watu. Muda mwingi piga magoti, tafuta Mungu, Mungu apate kuonekana. Bishop, kwa kumalizia.
Nisikilize ndugu yangu, wewe unaofuatilia kipindi hiki kizuri.
Yeah.
Najua siku nyingi umejisumbua kuwaendea watu, kuwaendea wakuu wa dunia hii. Unajua watu wengine wanaenda kuabudu watu kuliko kwenda kumwabudu mwanadamu, kumwabudu Mungu.
Yeah.
Wanadamu watachoka na matatizo yako kwa sababu ni wanadamu. Tunajisumbua na mambo mengi. Tunajisumbua na mambo mengi kuliko kujisumbua kwenda kwenye magoti, kujisumbua kuomba, kuutesa mwili wako, kutafuta uso wa Mungu. Watu wengi unaowapelekea mambo yako, wale ambao unaenda kuwaonesha matatizo yako, inakuwa sababu ya watu kwenda nazungumza.
Oh. Yeah.
Wewe unakuwa kichekesho ndugu yangu. Leo nitaka kukuambia, weka stop kuwaendea wanadamu. Acha kujisumbua kuwaona watu.
Yeah. Yeah.
Inatosha uliowaambia, inatosha uliolia kwa watu, inatosha ile ambao uliwaambia wanadamu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Leo na kuelekeza mtu wa Mungu, nenda umuone Mungu.
Oh, hallelujah.
Neno la Mungu linasema haja zenu na zijulikane. Zitajulikana namna gani? Haja zako sio kuwaendea watu. Haja zetu zijulikane na Mungu. Unajua, ukienda kuzijulisha haja zako kwa Mungu, Mungu hatakusengenya na mtu yeyote.
Yeah.
Mungu hajawahi kukuchoka.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu hajawahi kuchoka mtu. Najua hataanzia kwako.
Hallelujah.
Nisikilize ndugu yangu, acha kujisumbua maneno yako kuwapelekea watu. Haja zako zitajulikana na Mungu kwa njia moja tu, kwa njia ya kurudi kwenye magoti, kwa njia ya kurudi kwenye maombi.
Hallelujah. Magotini.
Acha kwanza simu, Acha kuperuza, achana na simu zinakuchukua muda.
E Baba,
Acha maneno ya watu. Nenda kwenye magoti, mwambie Mungu haja yako.
usinipite,
Acha kuambia watu haja ya watu wengine.
nipe neema yako,
Acha kuzungumza maneno ya watu wengine. Rudi kwa Mungu na haja zako. Najua Mungu aliye juu mbinguni, Mungu anayekuona, Mungu anayesikiliza, Mungu ataenda kujibu mahitaji na haja yako.
ninakutamani mwenye nguvu ni
Mungu akubariki mwana wa Mungu, wewe unayenifuata kipindi hiki.
e Baba,
Najua kipindi hiki ni baraka kwako. Kipindi hiki ni uponyaji wa maisha yako. Kwa hiyo usiache kukisikiliza na kukufuata vipindi vyetu. Mungu akubariki. Karibu mtumishi wa Mungu.
Nataka niombe na watu kadhaa mahali popote ulipo kwa muda kama huu na kwa saa kama hii na kwa dakika kama hii.
Haleluya. Haleluya.
Nataka tuanze kuombea watu kidogo mahali popote ulipo. Kuna nguvu ya Bwana itakugusa.
Haleluya.
Kuna upako wa Bwana itakugusa.
Yeah.
Kuna neema ya Bwana itashuka juu yako.
Yeah.
Kuna mambo makubwa yanaenda kufanyika juu yako. Nataka niombee wewe ambaye uko kwenye ndoa. Kwa muda kama huu umeona kwamba ndoa yako imekuwa vikwazo, ndoa yako imekuwa na mambo mengi sana. Nataka nianze kukuombea wewe uko kwenye ndoa. Kwa muda kama huu Mungu alete amani kwenye ndoa yako. Kwa muda kama huu Mungu alete amani kati yako wewe mke na mume, amani ianze kuingia katika jina la Yesu.
Yeah.
Kila uchawi ulioingia kwenye ndoa, kila uchawi ulioingia kwenye ndoa yako, kwa muda kama huu uanze kuenda kuanguka sasa katika jina la Yesu.
Kwa jina. Kwa jina.
Kila maneno yaliyotamka kwenye ndoa yako kuanzia sasa, pokea uponyaji wa ndoa.
Pokea uponyaji.
Ndoa yako ipate uponyaji, ndoa yako ipate uponyaji, ndoa yako ipate uponyaji katika jina la Yesu.
Kwa jina. Kwa jina. Kwa jina la Yesu.
Mungu alete amani ndani ya ndoa.
Jina la Yesu. Yeah.
Mungu alete amani ndani ya ndoa. Kwa muda kama unaongea, kwa muda kama tunaongea, kila giza nene
Hallelujah. Yeah.
Mwokozi
iliyovamia ndoa yako, iliyovamia mume wako, iliyovamia mke wako, ianze kuondoka sasa.
ni wewe tu ninayekutegemea
Ianze kuondoka sasa katika jina la Yesu. Uchawi wote ulioatamia ndoa yako,
Yeah.
Bwana,
aliteketea kwa moto, anguka kwa moto katika jina la Yesu.
Teketea kwa jina la Yesu.
Tunaangusha uchawi, tunaharibu uchawi ulioatamia ndoa yako, ulioatamia mume wako, ulioatamia mke wako.
Yeah. Yeah.
Mbegu yoyote iliyoingia, mbegu ya kuchukiana, mbegu yote ya kukatana, anza kuanguka sasa, anza
Hallelujah.
Bwana,
kutoweka sasa. Wewe dada unaotafuta mume,
kiti
Kwa jina.
Mungu akalete mlango, Mungu akalete ndoa kwako, Mungu akafungue milango ya ndoa
chako cha
Yeah.
katika jina la Yesu. Wewe kaka unaotafuta mke, Mungu akakufungulia mlango, mwaka huu usipite katika jina la Yesu Kristo wa
na kitazama
Kwa jina la Yesu.
Nazareti. Kila vita ya kifamilia inayozuia ndoa yako kuanzia sasa tunaiangusha na kuteketea kwa moto katika jina la Yesu.
Bwana, magoti napiga
Kwa jina.
Napiga kila madawa, napiga kila uchawi, napiga kila uganga katika
samehe,
Neno la Bwana.
jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina.
Naenda kuombea mtu mmoja ambaye kazi inamsumbua, biashara inamsumbua,
mimi
Yeah.
hauone utaanzia wapi.
ya
Oh, Mungu alete nguvu kwenye mikono yako.
Kwa jina la Yesu.
tegemea
Nguvu ya utajiri ianze kuingia kwenye mkono wako katika jina la Yesu.
Kwa jina.
Ninatangaza biashara yako ipate nguvu, biashara yako ipate kufufuka, kazi yako ipate kuja, mlango wa kazi uwe wazi kabla mwaka huu haujamalizika.
Hallelujah. Hallelujah. Yeah.
Oh, neema ya Bwana ianze kuwa juu yako upate kazi katika jina la Yesu. Yoyote aliyesimama ili wakufukuze kazi, yoyote aliyesimama ili biashara yako iharibike, oh, popote alipo apigwe moto, apigwe moto, apigwe moto, apigwe moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu. Yeah. Kwa jina la Yesu.
Naongea na mtu ambaye ameumwa, uko kitandani, umekata tamaa, hauna pesa ya kupeleka kwa hospitalini.
Yeah. Hallelujah. Yeah.
Nataka nikutangazie, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Anaweza. Hallelujah.
Mahali ulipo, anza kupokea uponyaji, anza kupokea uponyaji.
Pokea. Pokea uponyaji.
Wewe umepooza mikono, wewe umepooza mguu, wewe umepooza mwili
Kwa jina la Yesu. Kwa
unapoponya
wako,
jina la Yesu.
wengine Bwana,
pokea uponyaji kwa muda kama huu.
Pokea uponyaji.
Na kutangazia uponyaji, pokea kwa jina la
Hallelujah.
usinipite
Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Bwana,
Miguu yako ianze kupata nguvu, mikono yako ianze kupata nguvu, magonjwa kwenye tumbo
Yeah. Kwa jina.
Bwana, usinipite Mwokozi wangu,
toweka, kila kansa, kila uvimbe, kila hali yoyote ya magonjwa anza kutoweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nataka niombee mtu mmoja ambaye uko unajiandaa kusafiri, lakini ukaona geti kubwa kwenye maisha yako.
Yesu,
Hallelujah.
Oh, nakutangazia kwa muda kama huu, Milango inaenda kufunguka ya safari.
Bwana
Pokea, milango inaenda kufunguka katika jina la
Kwa jina la Yesu.
unapozuru,
Yesu. Mungu akafungue safari yako.
Jina la Yesu.
Mungu akakuunganishe na watu ambao watakaoleta wepesi
Yeah.
Baba
kwenye maisha yako katika jina la Yesu,
Yeah. Kwa jina la Yesu.
usinipite,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nataka tuombe na mtumishi wa Mungu.
maombi
Wewe
Hallelujah.
yangu yafike mbele zako Yesu, Yesu,
unayonifuata kwa muda kama huu, umeona huduma yako imesinyaa miaka mingi. Nataka niseme kwa muda kama huu, Mungu anaenda kukuinua tena.
Yesu, Yesu.
Mungu anaenda kuinua huduma yako.
Inuka kwa jina la Yesu.
Mungu anaenda kuinua karama zako.
Bwana
Inuka kwa jina la Yesu.
Mungu anaenda kuinua maisha yako.
unisikie
Mungu anaenda kukuinua tena.
Kwa jina la Yesu. Yeah.
Ulikuwa na kanisa kubwa, kanisa yote watu wakaisha. Sikiliza nikwambie, sio mwisho, sio mwisho.
Baba, unapojibu watu
Hallelujah.
Bwana anaenda kutenda mambo makubwa.
wengine, na mimi Yesu, na
Mungu anaenda kukurejeshea watu tena
Yeah.
mimi
katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema kwa
usinipite.
Kwa jina la Yesu.
jina la Yesu. Wewe unaosafiri, oh, damu ya Yesu na kuchovya ndani ya damu ya Yesu,
Ninashuka magotini mbele zako
Kwa jina la Yesu.
na kuchovya ndani ya damu ya Yesu kwa
Yesu,
Damu ya Yesu.
muda kama huu. Damu ya Yesu ikafunike watoto wako,
Yesu, Yesu, Yesu,
Yeah.
damu ya Yesu ikafunike safari yako, damu ya Yesu ikakufunike kila mahali utakapoendea, utakapokanyaga, damu ya Yesu ikakufunike, na kwenye miguu yako kila eneo utakaokanyaga
unisikie, Bwana, unapozuru
Hallelujah.
utamiliki kwa jina la Yesu.
wengine,
Kwa jina la Yesu.
Miliki kwa jina la Yesu, miliki kwa jina la Yesu,
unapojibu
Kwa jina la Yesu.
miliki
wengine,
Kwa
katika jina
Bwana
jina la Yesu.
la Yesu Kristo wa Nazareti.
unisikie.
Hivi utaombewa kwa muda kama huu.
Hallelujah.
Karibu sana Bishop.
Acha nikuombee mtu wa Mungu unayenitazama kwa muda kama huu.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Fariji pekee
Leo nilitaka niwaombee wale ambao wamepoteza matumaini, wale ambao wamekata tamaa.
Yes.
sina
Yeah.
Wanasema madaktari ya kwamba jambo ulilo nalo haliwezekani,
mbinguni,
Oh, Saka.
kweli Bwana
magonjwa ulio nayo haina suluhisho, hutapona.
Oh, Sakata.
ni yale
Lakini nikwambie kwamba wao ndio wanasema,
Yes.
yote,
Bwana bado hajasema.
Yes.
Bwana
Na kwa kuwa Bwana hajasema, hili ninalosema hapa ni neno la Bwana.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio kusema kwa Bwana.
Yeah.
Mpango wa Mungu sio wewe uendelee kupata shida,
fariji
Mm.
sio wewe uendelee kulia,
peke yako,
Mm.
sio wewe uendelee kuteseka,
oh,
Mm.
sio wewe uendelee kuumia, sio wewe uendelee kubanizwa.
sina
Kwa hiyo nenda kutangazia siku hii ya leo, nenda ukapokee uzima,
mbingu.
Amen.
nenda ukapokee uzima,
Bwana
Amen.
nenda ukapokee uzima.
Amen.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe uliyekata tamaa, nataka nikutangazie bado unaweza tena, unaweza tena kuinuka kwa njia ya magoti yako.
Amen. Amen. Mm. Mm. Mm.
Nenda kukuambia ya kwamba rudi tu kwenye maombi, rudi tu kwenye maombi.
Mm. Mm.
peke yako Bwana,
Ndio kwa maana leo nakutangazia uzima, nakutangazia uzima.
Mm. Amen.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
I receive in the mighty.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Receive in the mighty name.
Haijalishi mafafa imeoza, haijalishi chochote kilichoharibika ndani ya mwili wako.
Yeah.
Nikwambie mtu wa Mungu, ikiwa Mjapani ana uwezo wa kutengeneza spare ya gari aliyolitengeneza, Mungu ni zaidi ya Mjapani, Mungu ni zaidi ya Mmarekani, Mungu ni zaidi ya Mfaransa, Mungu ni zaidi ya yeyote yule ambaye tungeweza
Oh. Yeah.
nina
kumtaja.
Yeah.
imani
Ikiwa wao wana uwezo wa kutengeneza spare, Mungu ni zaidi.
Yeah.
Ndugu yangu, pokea spare mpya ndani ya mwili wako.
imani na wewe Bwana,
Yeah.
Pokea spare mpya ndani ya mwili wako.
Amen.
Chochote kilichooza, chochote kilichoharibika, nenda ukapokee kipya kwa jina la Yesu Kristo.
Raka. Raka. Yes. Kwa jina la Yesu.
Ikiwa unaamini, simama katika kitanda ulicho, simama katika eneo ulipo, nenda ukaanze upya, nenda ukapone.
Yeah, yeah. Yeah. Oh. Oh.
Pokea kwa jina la Yesu.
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 Haijalishi watu walikuacha, watu walikukataa, Yesu hajakukataa.
Oh, saka. Reka. Yes.
Yesu anakupenda ndugu yangu.
Resa.
Nenda ukawe hai tena, nenda ukawe mzima tena kwa jina la Yesu Kristo.
Uwe hai. Uwe mzima kwa jina la Yesu.
Ninakuachia neno hii ya kwamba usikate tamaa, nenda ukawe mzima, simama na uwe jasiri.
Mm. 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 Mm.
Mungu anaenda kuponya kwa jina la Yesu.
Amen.
Asante mtumishi wa Mungu.
Tunashukuru mpendwa mtazamaji katika kipindi hiki cha Rudi Magotini. Nadhani kuna namba zetu zinapita hapo chini kwenye runinga. Ukihitaji maombi utapiga kwenye namba hizo, na ni bure, sio kulipa, ni bure. Njoo, piga simu, Tutakombea.
Hallelujah.
Tulipewa bure na tunaleta bure.
Amen.
Piga kwenye namba hiyo na tutakupa address ya mahali ambapo kama unahitaji kuja kutuona, tutakuelekeza kupitia namba hiyo. Mungu akubariki sana mpendwa kwa kuchukua muda huu, bando yako haujaitoa bure, ninaamini utashuhudia.
Amen.
Na kukiwa ushuhuda wowote ambao kupitia maombi haya, usisitesite, piga simu kwenye namba hiyo na ushuhudie, na tutakufuata popote pale ulipo, na Mungu atenda kufanya mambo makubwa.
Yeah.
Amen.
Tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Mungu akubariki sana. Tumeshajitambulisha tokea huko mwanzo na tutaonana tena next. Sijui Bishop kuna neno la mwisho.
Ni neno ambalo ningesema kwa siku ya leo. Mungu akubariki mwana wa Mungu unayetufuatilia katika vipindi vyetu. Naamini Mungu hatakosa kukubariki.
Amen.
Hujapitisha muda wako, lakini najua unaukomboa muda. Mungu akubariki. Mungu akutendee mema.
Amen.
Amen.
Amen. Mtumishi wa Mungu Kevin, dakika moja mbili.
Asante sana, ubarikiwe sana mpendwa popote pale ulipo. Ninajua kwamba nguvu ya mahusiano ni mawasiliano. Ukitaka Mungu awe karibu na wewe, ongeza kiwango cha mawasiliano yako naye. Bwana akubariki sana. Mwambie jirani yako ni majira ya kurudi magotini. Mungu akubariki sana. Shalom.